Kuharibu watoto wako imefungwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ndio maana tunakushauri wewe mwombaji, shetani akikukosa wewe anarukia upande mwingine. Alipoona amedhihakiwa, akatangaza mpango wa kuwaua watoto wote wa kiume. Watoto wetu hawatakufa bali wataishi kwa jina la Yesu. Yule adui aliyekukosa wewe hatampata mtoto wako kwa jina la Yesu. Yule adui aliyetaka kukuua wewe hataua watoto wako kwa jina la Yesu. Hataua jambo lingine kwako. Sema amina. Wangapi wananielewa? Kama unanielewa punga mkono namna hii, si ndio? Endelea mwalimu, endelea rafiki yangu.
Akatuma watu wakawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote.
Kila waliotumwa kukufanyia mabaya, Bwana ashughulike nao.
Amen. Tangu wenye miaka 2 na waliopungua.
Watoto wetu wa miaka yote wanaonyonya walindwe kwa damu ya Yesu.
Amen.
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 Kwa hiyo naomba tuishie hapo. Tafadhali sana, naomba uwe makini sana na mtu yote anayetaka kuharibu familia yako. Unanisikia? Na kuomba kwa jina la Yesu katika roho na katika kimwili. Uwe makini na mtu anayetumiwa na shetani anayetaka kuharibu familia yako. Uwe unazima mic tukiendelea kusoma. Tukiacha kusoma. Uwe makini na mtu yeyote, Bwana asifiwe, anayetaka kuharibu nini? Familia yako. Kwa hiyo tafadhali sana uwe makini na mtu yeyote pia anayetaka kukuharibia kazi. Usicheke, shughulika naye kwenye maombi hasa, sio kupambana naye kwa mdomo. Mbona nilifuatafuata hiyo, waachia ambao hawajaokoka. Wewe pambana naye kwenye maombi. Usifanye mchezo na mtu anataka kuharibia kazi. Bwana asifiwe sana. Lakini pia usifanye mchezo na mtu ambaye anataka kuharibia huduma. Bwana asifiwe. Na mimi sitakubali kabisa. Kama shetani anataka kutumia kuharibu huduma, nitakuwa pilipili kichaa. Sawa eh? Mnajua pilipili kichaa? Yaani sitakubali, kwa jina la Yesu utaharibiwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa jina la Yesu kila mmoja uchukue tahadhari. Uwe makini pia na mtu yote anataka kuharibu biashara yako. Uwe makini pia na mtu yote ambaye unaona kabisa daima ana mawazo mabaya kwa ajili yake. Na nikushauri hata chakula chake usile kwa jina la Yesu. Hakuna lazima kula chakula eti. Bwana asifiwe sana. Na wewe mtu akishasema hali usimlazimishe kwa jina la Yesu. Tutakutilia mashaka. Kwa nini lazimisha mtu ale? Bwana asifiwe sana. Lakini mmeokoka vizuri, mmekaribishwa na mpendwa kama hivi, hamkunitumia hata, hamkufungua hata hazina yenu kwenye kama mamajusi wote, hakuna hata mmoja. Bwana asifiwe sana. Hatusemi ukikaribishwa chakula usile, yani wewe kwa mpendwa mahali ambapo ni salama kula, huko ni kwa ndugu yako, kula kabisa. Naomba ule kabisa. Lakini tunazungumzia maeneo ambapo kuna mashaka, sawa eh? Yaani kuna mazingira ambayo Roho Mtakatifu mwenyewe anakusemesha vitu. Usikurupukie tu kwa sababu umeona nyama na makongoro na pilau, sijui na biriani ya kondoo. Waacha hivyo vitu kwa jina la Yesu. Wapo wauaji, wakwepe wauaji wa mafanikio yako. Nasema wakwepe. Unawaombea, usi unaomba unakemea, lakini wakwepe wauaji. Bwana asifiwe. Lakini wakwepe pia hao kwa nguvu zako zote kwa jina la Yesu. Sema amina. Ninakuomba kwa jina la Yesu, ondoka eneo la muuaji. Wewe unayekaa na kimada, ondoka eneo la muuaji. Kama wewe ndio ulienda ukakaa huko, na kuagiza leo tarehe 29 uondoke. Unanisikia? Na kuagiza leo tarehe 20 ngapi? Ya mwisho wa mwaka, Jumapili ya mwisho, ondoka. Kama unataka kuolewa, fuata utaratibu. Hatukatazi mtu kuolewa, ila lazima vigezo na masharti vifanyaje? Vizingatiwe. Hatuwezi kuzuia mtu kuolewa. Bwana asifiwe sana. Yaani mtu yote hapa ambaye wewe ni mjane unayesikia kuolewa, sikukatazi mimi kuolewa, lakini lazima tuolewe kwa mpango wa Mungu. Tusiingize vitu ambavyo si vya mpango wa Mungu. Alafu tunapokushauri ukasema mchungaji anakataa watu wasiolewe. Hapana.
Mimi napiga kelele, unayestahili kuolewa uolewe, lakini muolewe vizuri kwa mpango wa Mungu mzuri. Hivi nafikiri vitu vingine ambavyo nakusaidia mimi kuna mtu ananilipa. Napo kukataza kitu kuna mtu ananipa pesa mimi. Na kusaidia roho yako, lakini kama hutaki kuangamia na uangamie mwenyewe, sina hatia kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuzingatie, usisogeze maisha yako na muuaji. Bwana atusaidie sana. Mungu anapokupa taarifa, hata Yesu mwenyewe akiwa mwana wa Mungu, wakati akiwa duniani, watu walipotafuta kumuua, si walimwambia Yesu kabla wakati wake wa kufa, kuna watu walimtafuta kumuua, wakamwambia Yesu anakutafuta kumuua. Yesu aliponyoka akapita katikati yao. Bwana asifiwe sana. Usife kifo ambacho sio cha kwako. Nasema mazingira yoyote unayotegewa kifo ambacho si cha mapenzi ya Mungu, utapita salama kwa jina la Yesu. Kama ni wewe sema amina kwa jina la Yesu. Popote unapotegewa kifo cha kishetani, utapita salama katikati ya hicho kifo kwa jina la Yesu, na upite salama. Lakini Daudi pia hata mwenyewe kuna wakati alitaka kuuawa, akaambiwa na mke wake Mikali, akamwambia babangu anatafuta kukuua, ondoka. Bwana asifiwe sana. Daudi ambaye ni mwombaji alichukua hatua akaondoka usiku, akaondoka. Chukua tahadhari za kibinadamu zinazostahili. Bwana asifiwe sana. Usinidanganye wewe ni wa kiroho sana, alafu binti unaenda kwa kijana ambaye kijana hajaoa, unaenda saa 3 za usiku unanena kwa lugha. Muongo wewe. Wewe ni mjukuu wa shetani. Unaenda saa 3 unasema una roho wa Mungu, sio roho wa Mungu huyo. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie. Yaani kuna watu ambao wanachanganya kanuni za usalama wao na mambo ya kipuuzi. Usichanganye kanuni za usalama na mambo yako ya kipuuzi unataka kuyaendekeza. Mnanisikia? Usichanganye kanuni za usalama na mambo yako ya nini? Ya kipuuzi. Kwa kujidanganya kwamba mimi Mungu analinda, alafu unaendekeza mambo ya kipuuzi. Bwana akusaidie sana. Bwana akusaidie. Mungu hatakupa ulinzi kwenye maeneo ya kipuuzi. Bwana akusaidie sana. Bwana akusaidie. Kanuni ya usalama ni kufanyia kazi taarifa na kuchukua hatua. Unanisikia eh? Kanuni za kiusalama unachukua nini? Taarifa, na unakuwa makini na unachukua nini? Hatua. Bwana asifiwe sana. Hapa mtu unaambiwa bwana, haya maeneo ni hatari, halafu umebaki hapa sema ngoja nipige magoti niombe hapa. Si upige, uendelee kupiga magoti, unakimbia huko unaomba ikibidi. Bwana akusaidie sana. Kanuni za kiusalama unafanyia kazi taarifa and then unachukua nini? Hatua. Mwambie jirani yako chukua hatua. Bwana asifiwe.